Hebu angalia hiyo paredi ya hao wanajeshi hapo. Hiyo ni paredi. Paredi yani mmojawapo alianza kufaint. Unajua unaweza kuwa uko strong, uko vizuri, lakini mwili unaanza kupoteza network. Unaweza kupoteza network ukaanguka tu na uko smart, yani uko kila kitu, afya yako ni nzuri. Mmoja akanotice kwamba huyu mwenzangu anataka kuanguka, akamsogelea bila kupoteza parade. Na mwenzake akamsogelea, wakaweza kubalance pale na parade ikaenda vizuri. Sasa hii tunajifunza nini? Kwamba kama inavyoonyesha kwamba surround yourself, jitahidi uwe na watu ambao wanaweza hawatamani wewe uanguke. Yaani wewe kuanguka katika maisha yako, kwao pia wanajisikia vibaya, ni kama pia na wao maisha yao yanaharibika. Sasa watu wengi unakuta umezungukwa na watu ambao wanatamani wewe uanguke. Yaani unakuta marafiki zako wengi ni wale marafiki wa kinafiki tu. Wakisikia profesa amefilisika, profesa amegombana na mke wake, profesa mtoto wake amefeli shule, unafurahia. So make sure ni bora uwe alone. It's better to be alone kuliko kuzungukwa na watu ambao wanakuombea mabaya. Yaani wanasaidia hata wewe maisha yako yaharibike. Nasema friend in need is the friend indeed. Jifunze zaidi kwenye kitabu kinaitwa 48 Laws of Power. 48 Laws of Power. Work as a friend and also as a spy. Make sure watu ambao wanakuzunguka. Usiamini sana watu wanaokuzunguka wanakufikiria wanakutakia mema. Ukipata shida, kipimo ni shida. Siku ukipata shida ndio utajua kwamba hawa watu tuko nao pamoja au wanataka mimi niende kwenye shimo. Ukipata shida wanasema kwenye fair weather, kwenye mazingira tu mazuri hivi. You never know. Andika professor nitumie kitabu cha 48 Laws of Power au nikutumie full package. Hii full package ukisoma hii, my friend. Kuna watu wengine hawajui Kiingereza, nitakutumia vivyo vya Kiswahili. Andika professor nitumie full package. Ukisoma hii full package, your mind ina blow up na unaanza kuona dunia in different way. Unakuwa observer, sio reactor wa maisha. Kila kitu una react, una react kwenye maisha. You become observer wa maisha. Ambayo sio observer is the highest form of intelligence. Andika professor nitumie, nikutumie kwa WhatsApp right now, right here.